Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu ni kwamba uko poa. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update na hii hapa bwana inahusiana na lile tukio ambalo lilitokea siku kama tatu hivi zilizopita baada ya Rayvanny kuvujisha video ambazo zikimuonyesha yeye akiwa na binti wa Kajala Paula. So swala hili bwana, kama unavyofahamu tokea siku ya jana lilikuwa tayari limeshapelekwa katika vyombo vya dola. Ni kwamba hiyo ni baada ya Harmonize kwenda kushtaki au kuripoti swala hilo. So siku ya jana jioni kuna picha ambazo zilisambaa, picha pamoja na video ambazo zilikuwa zikimuonyesha Harmonize pamoja na Kajala mwenyewe pamoja na mabodyguard wa Harmonize pamoja na Paula mwenyewe mlengwa wakiwa wanaelekea katika kituo cha polisi cha Oysterbay. Hiyo ni kufuatia kukamatwa kwa watu wawili akiwemo Rayvanny na pia vile vile Hamisa Mobetto. Inasemekana wawili hao wamekamatwa na mpaka siku hii ya leo asubuhi bado walikuwa wameshikiliwa na kituo cha polisi. So ni kwamba mwigizaji Kajala na mtoto wake Paula wakiwa wameambatana na msanii Harmonize wameonekana katika kituo cha polisi cha Oysterbay, huku uongozi wa Rayvanny pia ukifika kituoni hapo ukiongozwa na Babu Tale na Salam SK. So haijafahamika ni nini kimeendelea ndani, lakini moja kati ya media hapa Tanzania zilinasa tukio hilo, na sisi pia tutazidi kukupa, tutaendelea kufuatilia na kukufahamisha kila kitakachoendelea kujili. So video nzima ya tukio ni kwamba imesambaa sana mitandaoni na watu wengi pia wamekuja kuweka maoni yao baada ya picha hizo kuonekana zikimuonyesha Kajala, zikimuonyesha Paula pamoja na Harmonize wakiwa wanaenda kituoni, pia vile vile na uongozi pia wa Rayvanny ukiwa umeelekea kituoni hapo. So ni kwamba picha za kumuonyesha Rayvanny mwenyewe pamoja na picha za kumuonyesha Rayvanny pamoja na huyo jamaa mwingine ambaye sorry, pamoja na Hamisa hazijaonekana kwa sababu inasemekana kwamba wao walishakamatwa tokea siku ya jana mapema jioni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So watu wamekuja kuweka hapa maoni yao, akiwemo Haji Manara amekuja kaandika kwamba da, haya maisha bana. Pia vile vile kuna baadhi ya watu kama vile kuna mtu akasema kwamba jamani, mbona kama yanaenda kuwa makubwa. Asipoangalia, yani Rayvanny asipoangalia ataingia pabaya, si abaki tu na Fahyvanny, mbona binti wa watu ni mzuri na anaenda kutafuta mazito matatizo kiasi hicho. Huyu anaitwa Sharifa 7455. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea kwa sasa hivi mitandaoni. So ni kwamba pia vile vile ukiachana na hiyo basi kuna update nyingine ambayo pia vile vile imemuonyesha moja kati ya media ambazo zinapatikana maeneo ya Dodoma walifanya mahojiano na kamanda wa polisi Kinondoni Ramadhani Kingai ambaye amefanya mahojiano na redio ambayo inafahamika kwa jina la CFM Tanzania ambayo inapatikana makao makuu yake iko kule Dodoma, juu ya tetesi za kushikiliwa kwa Rayvanny na Hamisa Mobetto kwenye kituo cha polisi cha Oysterbay, ambapo pia tumeona na hizo picha nyingine za wakina Harmonize wakiwa wanaelekea kituoni hapo. So kamanda wa polisi Kingai amethibitisha kuwa wasanii hao walikuwa wanatafutwa na jeshi la polisi, ila taarifa za kukamatwa kwao hawezi kuthibitisha kwani wakati anapigiwa simu na mwandishi wa habari hakuwepo kituoni hapo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba pia vile vile baada ya video hiyo ya mahojiano ya askari huyo pamoja na vyombo vya habari kusambaa, watu kama kawaida wakaja kutoa maoni yao. Kama huyu hapa akasema kwamba mbona kuna mtu akasema kwamba kiki za kitoto zinamkosti Rayvanny, angekaa bila kuposti nani angejua? Huyu anaitwa Jani amekuja kucomment hivyo. Fina Mtui amekuja kusema kwamba wewe redio yako baki nayo huko huko Dodoma, redio za hapa Bongo zimenyamaza, wewe kimbelembele cha nini? Yani ni kwa sababu hiyo redio ambayo imefanya mahojiano na kamanda huyo ni redio ambayo inapatikana kule Dodoma. Kuna mtu akasema kwamba wacha tu afungwe, huyu anaitwa Paulo Kwane. Kuna mtu mwingine hapa anasema anaitwa Kluhumbika amesema kwamba nani aliyejera wewe? Hakuna, mbona hakuna kitu? Amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Bella Stration ameandika kwamba yani hizi kiki tu wanatengeneza hao kwa kuweka ndani, kumweka ndani ni ndoto. Yani hizi ni kiki tu, lakini kumweka ndani Rayvanny ni ndoto, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa namna moja au nyingine Rayvanny hawezi akakutwa na hatia kwa sababu binti ya kuwa mwanafunzi na umri wake ulikuwa umezidi miaka 18. So kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba hapana, Rayvanny hajakamatwa wala Hamisa, cause bado yanazungumzwa. Kuna mtu akasema kwamba mbona sielewi, mimi najua ni kiki tu au mimi nahisi kwamba Rayvanny anataka kutoa wimbo jamani. So bado watu wamekuwa hawaelewi kwamba nini exactly kinaendelea, kwa sababu inasemekana kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa walikamatwa, na kosa la Hamisa ni lile ambalo alivyoelezea, kama alivyoelezea Kajala kwamba yeye ndiye alienda kumchukua binti yake na kumpeleka kwa Rayvanny siku hiyo, na alinyweshwa pombe na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho Hamisa mwenyewe hakupendezwa nacho, na akafikisha swala hilo kwa wanasheria wake, na wanasheria wakatoa matakwa yao kwamba ile post aliyoweka Kajala inatakiwa aifute na aombe radhi, na pia vile vile baada ya hapo kuna wanatakiwa tena wakae wa discuss kiasi gani cha pesa anatakiwa amlipe kama fidia Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye Hamisa ni brandi na kuchafua brandi ni kosa iwapo yeye mwenyewe akiamua kuchukulia hatua za kisheria. So ile posti ni kwamba haikufutwa bado kwa Kajala, bado ipo na hatujajua kwamba nini kimetokea, lakini tetesi zilizosambaa ndo hivyo kwamba Hamisa amekamatwa na Rayvanny pia wameshikiliwa kituoni. Na kuna video zinamuonyesha Kajala akiwa na binti yake Paula pamoja na Harmonize wakiwa wanaenda pale kituoni Oyster Bay. Lakini mwanzo kabisa tuliona video ya Harmonize akiwa ameenda kuripoti mwanzoni kabisa kituo cha polisi kule Kawe. So mwigizaji huyo Kajala pamoja na mwanae wakiwa wameambatana na msanii, so kama nilivyokuelezea hapo mwanzoni, lakini comment kiukweli zimekuwa ni nyingi. Yani hili swala kidogo sasa hivi limekuwa zito, na kama Kajala anajiamini kiasi hichi mpaka ameamua kwamba ile posti asiifute kwa mujibu kama vile alivyoshauriwa na wana, kama kwa mujibu yalivyoandikwa matakwa ya wanasheria wa Hamisa Mobetto, walisema kwamba ile posti haifute, kama inaonyesha kabisa kwamba Kajala hajaifuta mpaka leo hii. Kwa hiyo kwamba ina maana kwamba kuna kitu anajiamini, kwamba kuna kitu anahisi kabisa kwamba hakiko sawa, na anaona kabisa kwamba yeye yuko sahihi kwa kile alichokifanya. Sasa tunasikilizia, tunataka tujue nini hasa kitakuja kutokea huko mbeleni, na nini ni hatima ya hawa wasanii wawili, yani namzungumzia Hamisa pamoja na Rayvanny ambaye ni mhusika mkubwa. So all in all ni kwamba mambo kiukweli yamekuwa mazito, na sasa hivi sasa yamekuwa mambo yalikuwa mwanzoni yalikuwa ni kama kiki tu za mitandaoni, maneno ya hapa na pale, kujibizana, huyu anaandika hiki, huyu anaandika hiki, lakini kwa sasa hivi inaonyesha kwamba mambo sasa yamekuwa serious zaidi kiasi kwamba yamefikishwa katika vyombo vya dola, yani polisi pia sasa hivi imeanza kuwa involved. So all in all ni kwamba kuwa cha msingi zaidi kwa wewe kufanya ni kuweka maoni yako. Weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili swala, na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.